Bishe Mama Anne Makinda, spika wa bunge mstaafu na mjumbe wa idara ya maadili ya JMAT, kuja kutupa salamu. Naomba tumpigie makofi mengi mengi mama kata anakuja. Mama kata anakuja, makofi mengi mengi. Wakina mama vigeregere sijasikia.
Tanzania yetu, amani kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa mlezi wetu Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Pinda, mwenyekiti wa JMAC na katibu, na viongozi wangu wa madhehebu yote mlioko hapa, na ndugu zangu wananchi wenzangu, kwa kweli tunaomba tuchukue nafasi hii kupongeza shughuli nzima ilivyoandaliwa kwa leo kwa kukumbuka siku yetu ya kuanzisha JMAT. Singependa kwenda kwenye historia kwa sababu zimeshasemwa na sababu tumeshasema, lakini tukiangalia mataifa yale yanayokaa katika shida, mapambano, utakuta ni ile hamu ya madaraka. Na nchi kama huko nchi tusiwataje hapa, manake utakuta tatizo ni madaraka, na haya madaraka sio wananchi, ni viongozi wawili ama watatu wanaogombania madaraka ndio wanasababisha nchi nzima kuingia kwenye matatizo. Masikini wanawake wenzangu na watoto wao, mmeona hii yanayotokea sasa kule mashariki kule, unakuta vitoto vidogo vinakimbia hata vinakwenda wapi havijui. Sasa hii kweli kabisa wito kwa sisi wanasiasa, kwa wakati wote, nchi yeyote kiongozi anakuwa mmoja, na imeandikwa kiongozi yeyote anateuliwa na Mungu, sio watu wengine. Kadhana tu anataka sisi tuamini kama yeye anaweza kuwa kiongozi. Nani kamteua? Na kiongozi yeyote anateuliwa na Mungu. Na kama hatuna hofu hiyo kwamba wewe kwa nini unajiona wewe unafaa kuliko mwingine, wewe nani unajiteua mwenyewe? Kwa hiyo sisi viongozi katika nchi zote ni viongozi wanaotaka madaraka ndio wanaoingiza nchi katika mapambano, na wanaokufa maskini ni nyasi, wananchi wa kawaida. Kwa hiyo sisi wanasiasa, viongozi wetu wa dini, tuko kwenye madini yenu humo, mnatuona kabisa, na saa nyingine mnatuonea aibu. Saa nyingine mnatuonea aibu, mnanuna chini chini tu, mnajua kabisa huyu wala, lakini yeye mmo tu, mnawaunga mkono. Sasa nyinyi msipofanya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, amani itatoweka, sio kupitia kwenu, kutokana na hawa ambao tunataka mtuunge mikono nyinyi, ili si tuingie kwenye madaraka, alafu mwisho wake tulete fujo tu. Jamani, tusimame pamoja, tusimame pamoja, tumuombe Mungu atupe kiongozi yule ambaye anajitoa, hana cha kwake maslahi, hana. Lakini utakuta watu wenye kwenda kukutana kwenye pombe leo, wanafanya hivi, wanafanya mikutano huko, wanafanya mikutano ya siri. Nani amewateua? Mungu hanywi pombe wala halewi. Kwa hiyo tuamini kabisa, tuendelee kuomba. Wanaoleta fujo ni wanasiasa, hasa wanaotaka madaraka makubwa. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu asituingize katika mitego hii kipindi hiki. Lakini sisi wafuasi wa watu hao, saa nyingine hata hatufikiri wala hatufikiri kwamba huyu mtu anachokisema ni busara au nini. Tunaenda tu nao, tuende pamoja, tuende pamoja. Tunaitumbukiza nchi yetu katika matatizo. Kwa hiyo Wanatanzania pia tufikiri na tuangalie hao wanaotaka madaraka kweli wanataka kututawala ama kutunyanyasa tu. Kwa hiyo hayo mambo Watanzania tufikirie, lakini na viongozi wangu wa dini mlioko hapa wote tuendelee kuomba na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe katika balaa hizo. Asanteni sana kunisikiliza.